MGOMO wa madereva ulikuwa unaendelea kwa siku 5 hizi, tumeshaushughulikia na leo tumeumaliza. Lingine, kulikuwa na wale ambao walikuwa wameshikiliwa kwa sababu ya kufanya mkusanyiko usiokuwa rasmi. Kwa hiyo na wale wameachiliwa ili waweze kupeleka haya mafuta Zambia na mizigo mingine, kwa sababu hali ya Zambia huko imesemekana kwamba mafuta yameanza kuwa na upungufu na hata bei za mafuta zimeanza kupanda maeneo ya jirani.
Wenzetu wale wote wako salama, wameachiwa huru na mashtaka yaliokuwa yanawakabili yamefutiwa. Sisi tumepokea, sababu lengo letu kwanza tutaka wale wenzetu wawe huru, kwa sababu walikuwa hawana kosa wala hawana shtaka la kujibu. Hivi tunavyokuambia watu washaanza kuingia kwenye laini na gari zinaondoka.
Hakika tumekuwa assured na serikali ya Zambia kwa maana kupitia kwa mkuu wa mkoa wao na mkuu wa wilaya ya Nakonde, na wamesema kwamba madereva wote wa Tanzania watafanya kazi zao kwa usalama.
Tunashukuru kwamba mgomo huu umefika kikomo leo, sababu wanapoleta mgomo wanaleta madhara kwa nchi nyingi. Sasa hivi Kongo na Zambia kumekuwa kuna upungufu wa mafuta, kwa sababu mafuta yote, matanki yote ya mafuta bado yako huku Tanzania, na hivyo sasa wanaleta athari ya uhusiano tulionao kati yetu Tanzania na nchi jirani.
Kwa leo wakusikia kama kuna mgomo, wao na kule watu wametoa zile koni zao, wamebidi waziache na beria zote wameachana nazo.
Upatikanaji wa mafuta imekuwa hali mbaya kidogo, na bei ya mafuta kwa upande wa Zambia imepanda sana.